Na michuano ya wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki inaendelea kutimua kivumbi leo ikiwa ni siku ya tatu ya michuano hiyo inayofanyika mjini Kigali nchini Rwanda. Katika siku ya jana ya michuano hiyo, timu ya soka ya wabunge ya Kenya ilimenyana na Tanzania katika mchezo ambao Tanzania ilibuka na magoli 4 huku Kenya ikitoka na goli 1. Rajab Hassan na maelezo zaidi.
Kipute kimepigwa katika dimba la Kigali Pele. Tanzania ikitawala mpira kipindi cha kwanza cha mchezo kabla ya Kenya kubadili kasi ya mchezo kipindi cha pili, lakini bila mafanikio. Dakika 90 za mchezo, Kenya imetoka na goli moja huku Tanzania ikishinda kwa magoli 4.
So kwanza tuna apologize kwa Kenya, hii ku lose tume lose and tunajua maybe next coming game tutawin.
Magolikipa wetu wameokoa mipira mingi. Joseph Abubakar Asenga umejitahidi kuzuia magoli yale ambayo yalikuwa sio ya lazima, na kimsingi tumewadhibiti Kenya.
Kwa upande wa voliboli, timu ya wanaume wa bunge wa Yala imepimana ubavu na Uganda, ambapo Yala imepoteza mchezo huo uliomalizika kwa seti 3-0.
Hata kama tulishindwa, tumeonyesha kwamba tuliko na ujasiri na pia mambo ambayo tuko nayo hapa katika michezo hii, si yule mtu atashinda na yule atashindwa, hapana, bali ni mambo ya uwiano, kuleta watu pamoja.
Kuna zaidi ya washiriki 900 katika michuano hii ya 13 ya mabunge ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rajabu Hassan, KTN News, Kigali.
Mwezi mmoja baada ya serikali kutangaza